Usajili wa wapiga kura unaendelea kote nchini katika shughuli iliyong'oa nanga Jumatatu hii, ambapo hii leo afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba amesema kuwa shughuli hiyo inaendelea vizuri. Cecilia Wakesho na taarifa kuhusu jinsi shughuli hiyo ilivyo katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Kwe bandu befwe baraka bapapa bamayi khutile vitambulisho khurobore omwami wefwe.
Mbinu za kipekee kama wimbo huu wa Nyongesa Wambasi kutoka jamii ya Waluhya huenda ndizo zitawashawishi Wakenya kujitokeza na kuchukua kura zoezi hilo lilipoingia kwenye siku ya tatu leo hii.
Ekura nga yola Kenya khulikho namba ya mwisho.
Wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, kila aliyefikisha umri wa kujisajili ametakiwa kujinyakulia silaha hiyo.
Kaleo kuna
Jamii ya Wakamba vilevile haijasazwa. Wimbo huu ukisisitiza kwamba kura yako ndiyo sauti yako. Huko Lamu, gavana wa kaunti hiyo Issa Timamy amesema kuwa serikali yake itafuatilia kwa karibu mchakato wa usajili wa wapiga kura ili kuona kwamba watu wote walio na vitambulisho wamesajiliwa.
Watu sasa wakienda madukani kununua vitu, wenye maduka wawaambia hatuwauzii mpaka muhakikishe mumejiandikisha kura.
Kulingana na mkurugenzi wa IEBC Ezra Chiloba, takriban Wakenya 300,000 peke yake ndio wamejitokeza, huku tume hiyo ikitumai kuongeza idadi hiyo.
Deployed 7,793 kits across the country, excluding Huduma centers. And from the data we've received so far, only 68 kits reported cases of malfunction, and that is less than 1% of all the kits that we deployed across the country. So in
Tume hiyo ikiwa inanuia kusajili Wakenya milioni 6, zaidi ya wasajili milioni 14 kwenye uchaguzi uliopita, vyeti vya kusubiri kitambulisho cha kitaifa almaarufu kama waiting cards havitatumika kutokana na marekebisho kwenye sheria ya uchaguzi yaliyofanywa mwaka uliopita.
As a commission, therefore, we are supposed to avail biometric kits at the registration centers for the public to verify that they actually have their biometric data captured and indeed they are registered voters. That process will start on the 10th of May this year for a period of 30 days.
Na kuhusiana na wapiga kura walio ughaibuni,
We intend to commence registration for the diaspora population after the conclusion of this one on the 14th of February. And the reason was also simple. We have not decided on which country to go to. Given the sensitivities around that matter, we said we'll wait the decision of the commission, and in this respect, the commission with the new commissioners.
Cecilia Wakesho, KTN Leo, Nairobi.